Diwani wa kata ya Lupingo wilaya ya Nyasa Mheshimiwa Cuthbert Ngwata akisoma taarifa kwa niaba ya katibu mtendaji wa baraza la madiwani Dr. Oscar Albano Mbyuzi amewataja watumishi waliopata adhabu kuwa ni afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa Ephraim Kawango ambaye alitenda kosa la kuficha watumishi hewa watatu pamoja na kupokea mshahara wa daraja lisiokuwa la kwake na kusababishia halmashauri hiyo hasara ya shilingi milioni 10.
Na kwa upande wa afisa elimu sekondari, yeye hasara aliyoweza kuisababisha kwa watumishi watatu ambao walikuwa watumishi hewa ni kiasi kama cha milioni 15. Azimio ambayo tumeyatoa nadhani kwa huyu afisa elimu ni kwa maana tunampunguza mshahara wa 10% ili kuweza kukompensate hiyo loss ambayo ameweza kuisababisha. Na kwa upande wa afisa rasilimali mkuu tumeweza kumshusha mpaka kuja afisa rasilimali mwandamizi, lakini pia kwa kuwa kuna kosa alikuwa amelifanya, kwa maana kwa kipindi cha mwaka mzima alikuwa anachukua mshahara ambao ulikuwa hauendani na hicho cheo. Kwa hiyo naye pia pamoja na kushushwa, lakini atakuwa akikatwa fedha ili kuweza kukompensate hiyo amount ya karibu milioni 10 na kitu.
Lengo tu kuifanya halmashauri iende vizuri, na wapo wao wanapoifanya hiyo kazi wajue wanasimamia majukumu ya halmashauri yetu ya Nyasa. Inabidi wao wawe wa kweli, wafanye kazi kinidhamu. Kushushwa cheo au kupewa adhabu sio ndio iwe tatizo kwao washindwe kufanya kazi.
Kweli wilaya ya Nyasa imejipanga na tunahakikisha hatutavumilia kwa mtumishi yeyote anayeenda nje na taratibu inayosema serikali, na tunaomba watumishi wote wilaya ya Nyasa wabadilike, watendaji, wakuu wa idara wafanye kazi kadiri walivyosomea, waache kufanya kazi kwa mazoea.
Katibu wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa Dr. Oscar Albano Mbyuzi amesema katika kikao cha makamati ya maadili na watumishi wa umma, watumishi hao walikiri makosa, iliyobaki ilikuwa ni maamuzi ya baraza la madiwani.
Kwamba watumishi hawa ambao walitiwa hatiani kwa makosa ya mmoja kuhujumu mifumo ya utumishi na mwingine kusababisha watumishi hewa, yote ni makosa makubwa ambayo ukiyaachia yaendelee kuwepo yataendelea kutia hasara serikali na kwa namna nyingine kuzuia huduma bora kwa wananchi wale ambao sekta ya umma tunatakiwa kuwatumikia.
Katika baraza hilo la madiwani walijadili pia kuporomoka kwa mapato kutoka shilingi bilioni 5 ambapo lilikuwa ni lengo la makusanyo na kufikia shilingi bilioni 3 katika kipindi cha robo mwaka. Baraza hilo kwa kauli moja limeamuru wataalamu na wanasiasa kushirikiana kuelimisha wananchi katika suala la kulipa kodi aina mbalimbali ikiwemo na kodi za majengo. Nikiripoti kutoka hapa Nyasa, Adam Nindi, Star TV.